Viongozi wa Mount Kenya Forum wanapoendeleza misururu ya mikutano na viongozi kutoka majimbo tofauti, kesho ni zamu ya viongozi wa kaskazini mashariki mwa Kenya. Kulingana na mbunge wa Eldas Daktari Adan Keynan, wanatazamia kukuwa na kikao na wafanyabiashara wale ili kukuza uchumi wa kaunti za kaskazini mashariki.
I think it's a honor. It's going to be a great meeting. We are all familiar with the terrain. Well, let me call it the geographical distribution of the people of Kenya. Tomorrow, it's going to be a very interactive session. It's unprecedented. It has never happened before. It used to happen actually disjointed in a disjointed way. But I think for the first time, the people from the ASAL region, from 11 counties, are going to meet their brothers and sisters from the Mount Kenya region. And I'm sure it's going to be unprecedented in the sense that historical issues, convergence issues, a number of development issues will be discussed.
Aidha, mwenyekiti wa Mount Kenya Forum Peter Munga ameshikilia msimamo wa Keynan na kusema mkutano huu utasaidia kuimarisha uhusiano baina ya wakazi wa maeneo yale na wanamlima.
If you stand on the top of Mount Kenya, you'll be able to see without any difficulties. You may not even require a binocular to see Mandera from there, to see Garissa from there. If your eyesight is still very good, you can see Lamu and Turkana. So we have our brothers and sisters from those regions, all the way from Turkana, Mandera, Moyale, Marsabit, Wajir, Tana River. Did I say Mandera? Garissa. And Garissa. So these are the people that we have invited for a luncheon tomorrow, so that we can be able to discuss what is common to all of us and discuss about the economy, about our business, because people from North, Mount Kenya North are basically, although you call them pastoralists, they are actually business people.
Mkutano huu unajiri siku chache tu baada ya viongozi hawa wa kaskazini mashariki mwa Kenya kuunda muungano wao wa upya unaoongozwa na waziri wa fedha Ukur Yatani.
Barabara kutoka Lamu mpaka Garissa imeanza na barabara kutoka Isiolo, kutoka Garissa kuelekea Isiolo itaanza mwezi ujao.
And affirm our support for the Right Honorable Raila Amolo Odinga as the next president of the Republic of Kenya.
Katika ziara ya kinara wa ODM eneo la Garissa, muungano huu ulikubaliana kumuunga mkono Raila Odinga katika kinyang'anyiro cha mwaka ujao. Zablon Macharia, Undugu TV.